يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري وقض مآربي، وأجر به جسدي من النيران، واحقق به وزري وأخلص نيتي واشدد به أزري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bila shaka leo hii usiku huu ni usiku wa tarehe 1 ya mwezi wa Muharram wa mwaka mpya wa Kiislamu 1446 min alhijrati an-nabawiyya, tarehe 1 ya mwezi wa al-Muharram katika mwaka huu mpya wa Kiislamu wa tarehe wa mwaka 1446 tangu hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, usiku ambao unalingana sawa na tarehe 7 ya mwezi wa 7 wa mwaka wa 2024 min al-milad. Usiku huu Lailatul Ahad, usiku wa Jumapili, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha mahali hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake tukufu kwenye mahad ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya. Kilichotukusanya hapa ni ibada ya kutafuta ilmu ambayo ni min ashrafi wa ajalli alqurbat allati yataqarrabu biha al-abdu ila maulahu subhanahu wa ta'ala. Katika usiku wa leo tuna musannaf adhim, utungo na kitabu kikubwa cha al-Imam au chenye kunasibishwa na al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Salih al-Qahtani al-Andalusi al-Maliki rahimahullah. Manzuma hii, kasida hii Nuniyyah inanasibishwa na imamu huyu Abu Abdullah Muhammad ibn Salih al-Qahtani al-Andalusi al-Maliki rahimahullah ta'ala, ambaye asili yake ni huko Andalus, lakini amesafiri sana katika nchi mbalimbali za Mashriq kama vile Sham na sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta ilmu.
Amefika katika biladul haramaini kama Makka na sehemu nyinginezo, amefika Baghdad na kwingineko kwa ajili ya kutafuta ilmu. Na inasemekana kwamba amefariki mwaka 383. Kunasibishwa kitabu hiki na yeye, kuna maneno baina ya wanawazuoni, wako wanaona hivyo na wengine wanasema hapana, sio yeye, bali huyo alikuwa ni mutaakhiri kidogo, si mtu wa karne ya 4, ni zaidi ya karne ya 4, lakini alikuwa kabla ya zama za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim rahimahumullahu ta'ala. Na ushahidi wa hilo, al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi amemnukuu al-Qahtani katika sehemu mbalimbali kwenye nunia yake. Kuna sehemu mbalimbali utaziona amenukuu. Kwa mfano pale aliposema katika nunia, walaqad shafana qawlu sha'irina alladhi qala as-sawaba wa jaa bil ihsani inna alladhi huwa fil masahif muthbatun bianamil al-ashyakh wash-shubbani huwa qawlu rabbi ayuhu wa hurufuhu wa midaduna warraqu makhluqani. Maneno haya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ameyanukuu kwenye kitabu chake Nuniyyah yake Ash-Shafia, kwamba ametutosheleza sisi, imetutosheleza na imetutibu sisi kauli ya mshairi wetu ambaye amesema maneno ya sawa sawa na akawa ameleta, amefanya ihsan, kisha akanukuu maneno ya al-Imam al-Qahtani rahmatullahi ta'ala alayhi. Qahtani katika nunia yake hii ameyasema maneno haya pale aliposema inni aqulu fa ansitu limaqalati ya ma'shara al-khulata'i wal-ikhwani inna alladhi huwa fi al-masahif muthbatun bianamil al-ashyakh wash-shubbani huwa qawlu rabbi ayuhu wa hurufuhu wa midaduna war-raqu makhluqani. Kwa hiyo al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala amenukuu kutoka kwenye kitabu hiki jambo ambalo linatuthibitishia kwamba mwenye mandhuma hii ni mtu mutaqaddim, ametangulia kabla ya kina Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Bali kunukuu kwake Ibn al-Qayyim, wa huwa imam min a'immat ahli sunnah wal jamaa, kunatuthibitishia ya kwamba mandhuma hii na kasida hii ni mu'tamada mu'tabara, na kwamba ni mandhuma mashhura fi zamanihim. Mpaka Ibn al-Qayyim kunakili au kumnukuu mtu huyu na kuisifia na kumjinasibisha kwamba huyu ni shairi wetu, si jambo dogo. Kadhalika al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake At-Tadhkira amenakili, amenukuu kutoka kwa al-Imam al-Qahtani. Tadhkira, kitabu cha al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, pale aliposema walaqad ahsana man qal wadhkur khuruj fasil naqati salihi yasimu alwara bilkufri walimani. Al-Qurtubi rahimahullah asema amefanya vizuri yule aliyesema wadhkur khuruj fasili naqati salihi yasimu alwara bilkufri waliman. Maneno haya yamo katika Tadhkira, lakini ni maneno ameyataja al-Imam al-Qahtani katika nunia yake, na tutakuja kuyaona insha Allah.
Ya Tadhkira ya Imam al-Qurtubi juzu ya kwanza ukurasa wa 784, sema wa khuruju ya'juj wa ma'juj ma'a min kulli saqin shasi'in wa makani wa nuzuli Isa qatilan dajjalahum yaqdi bihukmi al-'adl wal ihsani. Anaishiria beti hizo, wadhkur khuruja fasili naqati salihi yasimu alwara bilkufri wal iman. Kwa hiyo si kitabu kilichoandikwa juzi au miaka 100 iliyopita au 200 au 300, au kwamba kuna mpango fulani umepangwa huko Saudia au wapi wakatunga mashairi na kusingizia kwamba ni akida za watu fulani katika ahli sunna, katika salaf, kwa ni mambo ya kutunga tunga tu hivi. La, ni kitabu maarufu kilichotangaa baina ahli ilm rahmatullahi ta'ala alayhim, lakini kitabu cha mwanadamu kama vitabu vingine vya wanadamu, havikosi kasoro na upungufu. Lakini kitabu hiki kinanasibishwa na yeye al-Imamu Abu Abdullah Muhammad bin Salih al-Qahtani al-Muafiri al-Andalusi al-Maliki, kinanasibishwa na yeye. Lakini katika mambo ambayo wanasema haiwezekani kuwa ni yeye, yeye amemfanyia raddi Abu al-Ala al-Ma'arri na amemtaja pale mwaka aliofariki mwanachuoni huyu kwa tarehe zilizotajwa ambazo nimetangulia kutaja hapo, na mwaka aliozaliwa al-Ma'arri, hayumkini kwamba yeye alimfanyia raddi, kwa sababu wakati huo alikuwa al-Ma'arri hajakuwa mwanachuoni wala hajakuwa shairi hivyo alivyo. Al-Ma'arri kweli alikuwa ni mtu mubtadi', lakini wakati huo alikuwa bado. Sasa inaonekana huyu ni mwingine amekuja mutaakhiran katika wanayosema kwamba sio Muhammad bin Salih al-Qahtani al-Muafiri al-Andalusi, na maneno mfano wa hayo yanatajwa. Kitabu hiki hakikushereheshwa sana huko zamani, kwa maana hakina shuruhat za zamani, bali shuruhati nyingi zimekuja katika wakati wa sasa. Kilichofanyika zamani ni kunukuu tu kutoka kwake, lakini hakuna sharhi kwamba ilikuwa mwaka 700 sio ngapi, kuna wanachuoni kasherehesha mwaka 800, mwaka 900, mwaka 100 ngapi, hakuna sharhi. Shuruhati nyingi zilizokuja ni muasira, na wengi katika waliosherehesha ni mashekhe wenye kujinasibu na da'wa salafia. Wakati tukiwa tuko Madina tunasoma, Sheikh Saleh As-Suhaimi alikuwa akiisomesha hii, na sisi tulikuwa tukihudhuria katika baadhi ya darasa, si yote, lakini darasa yake nilikuwa nikihudhuria akisomesha hii Nunia ya Qahtani. Baadaye ikafanywa tafrigh, ikawa kitabu, watu wakanakili kutoka kwenye sauti wakaingiza kwenye kitabu ambacho kimepewa jina kinaitwa Al-Qutuf ad-Dawani fi sharh Nuniyat al-Qahtani, sharh fadilati al-Sheikh al-Doktor Salih bin Saad al-Suhaimi al-Mudarris bil Masjid an-Nabawi, wakati huko nyuma. Afana Allah wa iyyah. Lakini katika mashekhe waliosomesha mmoja wapo ni yeye katika tafrighi hii. Hatuna mengi ya kueleza, kwa sababu tukisema tueleza patahitaji darasa kama tatu hivi kuelezea tu muundo wa kitabu, yaliyomo, maudhui zake. Sasa mimi naona zote zitakuja hizo, isipokuwa tu kitu kimoja ni kwamba kitabu ghairu murattab katika maudhui.
Hizi ni katika maakhidhi ambazo anaguswa nazo al-Imam al-Qahtani. Kitabu hakijapangiliwa, tutaja mambo ya aqida, katoka kataja mambo ya swala, karudi tena kwenye aqida, mara kataja jambo hili, hajapangilia katika mtiririko kwamba hizi maudhui zinafungamana masala ya aqida, labda masala al-iman billah, masail mathalan arkan al-islam, kisha masail kadha hivi, yani kwa mpangilio, al-asma was-sifat, masala qadari nyingine. Hakuweka kwa mpangilio huu, kachanganya yeye. Sasa kuandika akasema beti kama 50 hivi, akawazungumza Ashaira, akarudi akazungumza swala, mambo ya kutayammum, mambo ya kupaka juu ya hofu, anatoka anarudi tena azungumza aqida, mara akazungumza hija, mara akazungumza zaka, mara hivi, bila ya mpangilio. Sasa ilikuwa akisema tu hivi bila kuandika au ilikuwaje? Wallahu a'lam. Lakini kitabu si kidogo, kina beti takriban 690, 700 kasoro 10. Katika baadhi ya nusakh ziko beti 686. Ni beti nyingi, lakini kihakika sasa kuna mambo mengi ya kiilmu katika mambo yanayofungamana na tauhid, masala ya aqida na iman, masail yanayofungamana na akhlaq, ibadat, wasaya, mawaidh, hikam. Kuna mambo mengi kayataja mule ndani, rudud ilmiya ala almukhalifin. Hapo ndipo alipoogelea zaidi, ameogelea sana hapo katika rudud, hakuwabakisha katika masala ya khalqul Quran, qadariya, munajjimun, falasifa, ashaira, si nani, hakuwabakisha watu, rafidha wote amewagusa kwa lugha kali, ila lugha zake ilikuwa ni kali sana. Kuna baadhi ya watu mtia dosari katika hilo kwamba lugha zake zimepitiliza, awaita ashaira asafil alwara, ya sumu ya buku bila umyan, shaira. Kuna aima, kuna baadhi ya watu, lakini ametumia lugha kali kweli, nadhani ilikuwa zinastahiki kwa wakati huo. Lakini pia kuna baadhi ya sehemu amevuka mpaka, kwa sababu ametoa hukumu ya kuwakufurisha hata murji'a na qadaria, na wanawazuoni na tafsiri katika hili kuhusu qadaria, kama ikiwa wale nufatul qadar wa nufatul ilm katika jahmia fanaam, wa ila wanawazuoni wanatoa hukumu ya upambanuzi katika hili kuhusiana na watu hao, au kadhalika murji'a. Kuna tofauti baina murji'atul fuqaha na wengineo. Sasa yeye amepita moja kwa moja, hakusimama. Kwa hiyo ni vizuri mtu anaposoma kitabu hiki akapata muongozo kutoka kwenye shuruhati na maelekezo ya ahlul ilm, ili asipite zile resi. Mahali pa resi afungwe pale tena taratibu, na mahali pa usawa aende kama inavyotakiwa. Kwa hizi mandhumati hizi zilizotungwa na vitabu vilivyotungwa vinahitaji muongozo wa wanawazuoni katika hili. Ukitazama hiki kitabu, hizi abiati utaona zimesimama katika bahari gani? Bahrul Kamil. Al-Kamil, sio? Na ndio maana utakuta inaendana na nunia ya Ibn al-Qayyim, pia ametumia al-Kamil pale. Waliosoma arudhi al-Bahrul Kamil yasemaje? Na fu'ul mafa'il. Hiyo ni tawili hiyo. Fa'ul mafa'il, fa'ul mafa'il, tawili. Sema ndio sema arudhi. Kitu rahisi tu. Mustaf'il fa'il bahr al-basit. Mustaf'il fa'il mustaf'il fa'il, lazima ipate khabni pale.
Kuondoshwa harufu yake ya pili. Semeni. Na zile bahari unatakiwa uwe nazo kila ukitembea, hii bahari gani, bahari gani, hapa pana khabnu, pana nani anajua? Semeni haraka. Shehe sema mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'il. Ahsant. Mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'il, yani bahru alkamil. Barakallahu fik. Tutaanza kusoma hizi abiyat, mtakuwa huru. Anataka kuzihifadhi ahifadhi, sitaka basi ataacha, shauri yake, siwezi kuwalazimisha katika hili, lakini hawezi kulingana sawa atakayehifadhi na yule ambaye hajahifadhi. Na mandhuma hii imetangaa sana sasa hivi katika miaka hii ya karibuni, kutokana na baadhi ya wasomaji kuileta kwenye sauti nzuri, mpaka imekuwa ni kitu cha kumliwaza mtu, hata kama hajui maana yake akasikiliza tu sauti nzuri, si ndio hivyo? Sauti nzuri imesomwa na wasomaji mbalimbali, kwa hiyo imekuwa ni mandhuma ya kuvutia. Sasa kwa sababu kuna ilmu ndani na aqida ahli sunnah wal jamaa, na wala usitarajie kwamba eti Rafidha au Khawarij au Sufia au Ashaira wanaweza kuisomesha mandhuma hii. Hawataweza kuisomesha kwa sababu ni raddi dhidi yao na kuna ilmu ndani yake. Sasa nisichukue muda mwingi katika kuyasema haya, sisi turudi tusome.